Mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ikiwa ni Mei 8, siku ya Ijumaa. Kumbuka hili ni somo la sita la robo ya pili hii ya mwaka 2026. Robo tunayojifunza kukua katika uhusiano na Mungu. Na juma hili tumefululiza kujifunza mada kuu inayosema mashujaa wa maombi. Leo ni siku ya Ijumaa. Jifunze zaidi. Hatimaye tunapaswa kuomba kwa vile tunampenda sana Mungu, na hatuwezi kabisa kumudu kutomweleza kila kitu katika maisha yetu, furaha zetu za ushindi maishani, mizigo yetu na hofu zetu, haja zetu na mahitaji yetu ya kila siku. Twaweza kufunga mlango wa kila fikra isiyo safi na mawazo machafu kwa kupandisha roho katika uwepo wa Mungu kupitia maombi ya dhati. Wale ambao mioyo yao iko wazi kupata msaada na mbaraka wa Mungu watatembea katika hali ya utakatifu kuliko ile iliyoko duniani, na watakuwa na mawasiliano ya kudumu na mbingu. Tunahitaji kuwa na mitazamo bainifu kuhusiana na Yesu na ufahamu mkamilifu zaidi kuhusiana na mambo ya umilele. Mwoneshe Mungu mahitaji yako, furaha yako, uzito wako, mashaka yako na hofu zako. Huwezi kumudhi Mungu wala kumchosha. Yeye ambaye huhesabu nywele za kichwa chako hawezi kutojali mahitaji ya watoto wake. Moyo wake wa upendo huingiwa na huruma tukiwa na huzuni na hata tukizitaja. Mwambie mambo yote yanayofadhaisha moyo. Hakuna uzito unaomshinda, maana ndiye anayeendeleza dunia zote za mbinguni. Hutawala malimwengu. Hakuna chochote kwake kinachohusu amani yetu ni kidogo kwake kukiona. Hakuna sura katika uzoefu wetu ambayo ni ya giza kiasi cha yeye kutoweza kusoma. Hakuna mashaka yaliyo magumu kwake kiasi cha yeye kushindwa kutatua. Hakuna msiba uwezao kumpata hata mtoto wake aliye mdogo, wala jambo linalomhangaisha au kumfurahisha. Wala hakuna maombi yatokayo moyoni mwa mmojawapo wa watu wake bila Baba yetu aliye mbinguni kuyaona yote na kusikia mara moja. Mungu humfikiria na kumwangalia kila mtu kana kwamba hakuna mtu mwingine wa kumshughulikia ila yeye tu, ambaye mwana wake mpendwa alikufa kwa ajili yake. Ellen G. White, Jipatie Amani Moyoni, ukurasa wa 75 hadi 76. Maswali ya kujadili. Swali la kwanza. Je, ungeelezea maombi kama kitu kizuri au mzigo? Nini kimesababisha uwe na mtazamo huo? Swali la pili. Kuna mafundisho mengi ya kina katika nukuu iliyopo hapo juu. Ni fundisho gani hasa linagusa moyo wako? Swali la tatu na la mwisho. Katika wahusika wa Biblia watatu tuliojifunza habari zao juma hili, yaani Danieli, Henoko na Musa, ni yupi ambaye unaendana na maisha yake ya maombi zaidi na kwa nini? Muhutasari. Tunaposoma habari za nguli wa maombi katika Biblia, inaweza kuwa rahisi kudhani kuwa hatuwezi kuwa na uhusiano wa karibu kiasi hicho na Mungu au kujitoa kiasi hicho, lakini tunaweza. Kama Danieli, tunaweza kuwa thabiti na waaminifu katika kupiga magoti kila siku, haidhuru kuna upinzani kiasi gani. Kama Henoko, tunaweza kuchagua kutembea na kuzungumza na Mungu, tukimgeukia kabla ya kufanya kazi aliyotuita kufanya. Kama Musa, tunaweza kuwaongoza wale walio katika ushawishi wetu, Tukifanya maombezi kwa ajili ya familia zetu na wale walio katika jumuiya zetu, tunapochagua kukaa chini ya uvuli wa Mwenyezi, kiongozi na rafiki yetu. Hii ni Mei 8, siku ya Ijumaa, tukijifunza zaidi. Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, ndiyo tunafikia tamati somo hili la sita, Mashujaa wa Maombi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.